Sasa hapa ndo mjengoni hapa.
Hapa hivi.
Hapa ndo nyumbani kabisa. Eh.
Asante sana.
Baby.
Karibu. Mume wangu.
Niambie.
Karibu. Karibu mgeni.
Asante.
Asante.
Ah, sasa mke wangu, kama ambavyo nilikwambia.
Cha kwanza pole na safari.
Asante mke wangu, najali sana.
Niambie.
Huyu ndio yule kijana huyu. Sawa. Karibu sana.
Karibu. Karibu baby.
Asante. Asante.
Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Karibu sana.
Ndo
Asante sana.
Karibu ndani.
tushaingia mjengoni sasa hivi.
Ingia na viatu.
Asante.
Wewe ingia hivyo hivyo.
Mama Kubwa.
Niambie.
Njoo nikuone mara moja.
Una shida na mimi?
Wewe.
Poa poa. Poa, una shida gani wewe?
Wewe njoo kwanza huko. Umeleta kitu gani hicho?
Mbona hata sikuelewi. Umeleta kitu gani unamaanisha nini sasa?
Umeleta majanga nyumbani.
Hebu ngoja. Sijaleta mtu, nimeleta shida nyumbani. Mimi nimeleta kijana kama ambavyo nilikwambia kwamba na shida na nini na kijana wa kazi. Sasa nimemleta hapa nyumbani. Unavyoniambia sijaleta mtu. Mimi sikuelewi Chidi, unavuta bangi za wapi?
Mama, nikwambia kitu. Yule sio mtu. Yule ni mgombo. Utakuja ukumbuke maneno ninayokuambia.
Sasa unasikia? Bila shaka nadhani umeshatambua kabisa kwamba biashara siku zote ni nini? Ni simple.
Ndio.
Se?
Sembe.
Sijui umepapenda.
Pale nimepapenda.
Kwa hiyo pako vizuri kabisa.
Pako vizuri kabisa pale.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Kikubwa tu hapo ni kufanya kazi hapo.
Sema nahisi tumbo linauma.
Tumbo. Shida ni nini tena?
Hata sijui yani.
Kwani nimeanza muda gani?
Sasa hivi tu.
Oya. Wewe Diki. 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 Diki.
Mume wangu. Shida ni nini? Kuna nini bwana? Umefanyaje?
Hamna mke wangu.
Mwenzako akusubiria kule toka muda kashajiandaa. Hebu simama. Hebu niambie kuna nini? Mbona uko hivi?
Hamna mke wangu, niko sawa.
Kweli?
Niko sawa.
Hapana. Sikubali, hebu tuende kwanza. Sio bwana, mimi sijakuzoea kuwa hivyo. Naona sasa uko sawa.
Acha tu. Poa jamaa, twende basi eti.
Haya, sawa.
Sasa mke wangu, ngoja sisi twende kazini, sawa?
Haya, poa, kazi njema.
Sasa ujitahidi tukute chakula kimeiva sasa. Twende jamaa.
Shem, bye.
Haya, shehe.
Haya, baadaye.
Haya. Kama ambavyo nilikwambia kazini ndo wapi? Ndo hapa hivi. Wewe jisikie upo nyumbani tufanye kazi, tunajua vijana. Tunainuana hivyo hivyo.
Sasa boss, kidogo nasikia tumbo.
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 Sawa sasa. Unaona haka njia. Wewe nenda nao ka njia, si ndio? Mwambie kuna kabao kwa kwao, kao kwa mbele na huko. Mimi niko hapa sasa, unanikuta hapa.
Haya, hamna shida.
Mume wangu. Kuna nini wewe umerudi mapema hata sijaegesha?
Hivyo wewe mbwa. Yaani sikupendi na kuchukia. Unaweza ukaniambia kwa nini unaishi na mimi?
Kuna nini? Ni mimi unaniita mbwa? Baby, naomba uniambie basi.
Hebu naomba usinishike, sawa?
Yaani sitamani hata kukuona hapa kwangu.
Baby, nimefanyaje? Kwa nini uniambie baby? Nimefanyaje si uniambie? Baby, kwa nini unanifanyia hivyo mimi? Nimekosea nini? Umetoka hapo umerudi sasa hivi unanifukuza kweli baby?
Mimi nakuchukia.
Hivi kweli unanipenda mimi?
Sasa ipo hivi. Narudi kazini. Nikirudi hapa nyumbani nisikukute. Kwanza wewe mwanamke, yani sijui hata nilikuokota wapi. Hauna uzuri wowote ule, haunifai hata kidogo. Yaani nakuona kama junia kabisa la kunguni hapa kwangu. Hebu naomba uniondolee huu mkosi.
Haya maumivu nayoyapata wala siyo saizi yangu, nashinda na tapatapa kuteseka na moyo wangu. Umeenda nahisi kama ndoto, siamini umenitenda, moyo umeupa joto, nifanye nini? Umeenda nahisi kama ndoto, siamini uloyatenda yamenipa changamoto. Hey, yeah. Hofu.
Naona nagonga mlango hata unielewi. Sasa nimekuletea zawadi hapa. Naomba upokee zawadi, maana najua unalipenda sana apple. Baby.
Mume wangu, kama ulikuwa unipenda kwa nini ulinioa? Mume wangu mimi unanirudisha na epo.
Vipi mke wangu, una tatizo gani?
Ulikuja ukarudi unaniita mbwa kweli na kuniacha.
Yaani mimi nimekuita wewe ni mbwa. Baby.
Naomba niache. Mimi wakunifanyia hivi.
Mimi sikuelewi mke wangu, sikuelewi, sielewi hata.
Hivi umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa?
Yaani mimi kabisa na akili zangu timamu nikuite wewe mbwa. Mbona hivi vitu ambavyo unaviongea mimi sivielewi?
Au unaniona mimi mjinga labda? Au kwa vile mimi nakupenda, yani unanichukulia hivi jinsi ninavyokupenda ndio hivyo. Basi umeshanifukuza basi naomba uniache baby, niache, niache. Si umenifukuza, naomba uniache. Niache.
Hivi Esther,
Niache nipumzike, niache bwana mimi.
nimekula kiapo kwamba nitakuwa na wewe maisha yangu yote mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Mimi siwezi nikaachana na wewe mke wangu kwa sababu naitambua thamani yako. Nisamehe mama yangu. Sawa?
Sema vipi?
Safi za kwako tena.
Nzuri.
Shem, samahani kwa kukuhangaisha kazi. Mimi mume wangu jana ametoka kazini. Ametoka asubuhi akaenda kazini.
Ndio. Ndio sio.
Alivyoenda baada ya dakika 5 akarudi. Nikamuuliza, mume wangu, kwa nini umerudi?
Ndio.
Na umetoka muda sio mrefu. Shem alichonijibu, alinitukana mno. Alinifukuza na niambia mimi mbwa, sijui sifai. Hajawahi toka niwe mimi, hajawahi kunitukana hivyo. Alafu cha kushangaza shemeji yangu, mchana narudi ananiletea zawadi mimi. Sikumuelewa. Kwanza nikawaza ingekuwa labda ni masiala mimi ananitania, ningejua. Lakini nilivyofikiria alikuwa serious yule mtu. Kwa nini Shem? Ndio maana nimekuita, naomba uniambie. Labda kuna nyie, wewe na yeye, labda kuna kitu ambacho mnanificha mimi.
Shemeji.
Nimetukanwa mimi.
Shemeji yangu, naomba unyamaze nikwambie. Mimi jana Magogo sawa, kipindi anakuja nilimuita ili tuzungumze naye. Nimewezea, lakini tatizo liko kwa yule.
Shem. Shida ni nini? Mbona na Shem, nimekuita unisaidie jamani shemeji. Kwa nini unanifanyia hivyo? Nimekuita shemeji yangu unisaidie mimi.
Kwa nini hujafanya kazi aliyokutuma Malkia?
Hapana mkuu, kazi naifanya ila kwa utaratibu.
Lakini kumbuka Malkia anahitaji damu.
Ndiyo, najua, na ndio nipo nalifanyia kazi.
Na hili ni agizo langu la mwisho.
Haya maumivu nayoyapata wala siyo saizi yangu, nashinda na tapatapa kuteseka na moyo wangu. Niliwekeza muda na mali kutengeneza future yetu, kutwa mami kukujali kwa kila kitu ulichotaka wewe. Umeenda nahisi kama ndoto,